بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tarehe 11 Dhilqaada mwaka huu wa 1441 Hijria, sawa na tarehe mosi mwezi wa Julai mwaka 2020 Miladia. Tunaendelea na risala hii ya mahusiano ya ndoa baina ya mume na mke, ambapo tunaendelea kuelezea sampuli za wanaume. Jana tulimalizia sampuli ile ya 8 ya mwanamume mwenye kufanya hila. Mwanamume mwenye kufanya hila ni yule ambaye anamtisha mke wake kwa kumsomea hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema sallallahu alaihi wasallam, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat fabata ghadban la'anatha almalaikatu hatta tusbih. Mwanamume akimuita mke wake katika godoro lake, mke wake yule akakataa, fabata ghadban, mwanamume yule akalala hali ya kuwa ni ghadban, mwenye kughadhibika na kukasirika, malaika humlani mwanamke yule hata tusbih, mpaka afike asubuhi, ndiyo laana inamalizika. Kwa hiyo mwanamume mwenye kufanya hila ni yule anayemtishatisha mke wake kwa hadithi hizo za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni hadithi sahiha. Hizo zote ni hadithi sahiha, na kama alivyosema Abu Farihan, kumkumbusha mke ni jambo zuri na ni juu ya mke kutekeleza haki ya mume katika jambo hilo, lakini pia yaangaliwe maslahi ya huyo mke yuko katika hali gani. Yaangaliwe maslahi ya mke, pengine mudi yake haiko katika jambo hilo la kufanya kitendo kile wakati yuko katika shughuli zake au anahisia tofauti. Kwa hiyo anatakiwa apewe nafasi huyo mke. Tukamalizia kwamba wanawake wengi ni wale wanaokubali jambo hilo kwa waume zao, ni wachache tu ndio ambao hawakubali, lakini wengi wanajikurubisha kwa waume zao katika masala hayo ya tendo la ndoa. Qala Abu Farihan, wa hunna fi sababi dhalika at-taqarrubi ala thalathi tawaif, wanawake katika sababu hiyo ya kujikurubisha kwa waume zao wako katika makundi matatu. Wallahu a'lam. At-taifatu al-ula, kundi la kwanza, tataqarrabu li zawjiha fil firashi ta'atan lillahi ta'ala ta'abbudan muhtasibatin al-ajra minhu jalla jalaluhu biirla'i zawjiha biqada'i watarihi wa ghadhi basarihi wa rajai waladin salih. Kuna wanawake kuna mwanamke anayejikurubisha, yani kundi moja la wanawake linajikurubisha kwa waume zao katika godoro kwa ajili ya kile kitendo cha ndoa, ta'atan lillahi ta'ala, kwa ajili ya kumtii Allah mtukufu, taabudan, kwa kufanya ibada, sababu kitendo kile cha mume na mke ni ibada na wanapata thawabu wakifanya kitendo kile. Kwa hiyo anajikurubisha kwa mume wake katika kitendo kile, ta'atan lillahi ta'ala, hali ya kumtii Allah mtukufu, taabudan, kwa kumwabudu Allah, muhtasibatan al-ajra minhu jalla jalaluhu, hali ya kutarajia thawabu kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, biirlai zawjiha, kwa kumridhisha mume wake, biqadai watarihi, kwa kumaliza ile haja yake yule mume, wa ghadhi basarihi, na kuinamisha macho yake asiangalie wanawake wa haramu, wa rajai waladin salih, na kutarajia mtoto mwema.
Hivi ndivyo anavyotakiwa mwanamke wa Kiislamu, kama inavyotakiwa kwa mwanamume, wafanye tendo lile kwa malengo haya: kwanza kutarajia thawabu kwa Allah, na hiyo kumridhisha mume wake kwa ajili ya kumaliza hizo haja zake, lakini pia na kutarajia mtoto mwema, pia yule mume kwa ajili asiangalie muharramat. Kwa hiyo mwanamke anajikurubisha kwa mume wake katika tendo lile, iwe ni kwa nia hii, sababu hii ndiyo nia ya thawabu ambapo mwanamke yule anapata thawabu, kama ilivyo katika hadithi ya Mtume sallam ile ndefu. Mtume mwisho akasema, wa fi budhi ahadikum sadaqa, na katika tupu ya mmoja wenu pia kuna sadaka, kuna thawabu. Masahaba akamuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, je, mmoja wetu anafanya matamanio yake, anatoa matamanio yake na anakuwa na thawabu? Mtume akamwambia, araaitum law wadaha fi haram, maonaje nini akiyaweka matamanio yake katika mambo ya haram? Ayakunu araaitum law wadaha fi haram, maonaje nyinyi lau matamanio yake akiyaweka katika haram, sitakuwa na madhambi? Sasa fakadhalika idha wadaha fi halal, ni kama hivyo akiyaweka katika halali matamanio yake anakuwa na thawabu, akifanya haramu akiyaweka kwa haramu zina, anakuwa na madhambi. Kwa tendo lile la ndoa kwa mume na mke wa halali wanapata thawabu. Kwa kila mmoja anatakiwa awe na nia hii akifanya tendo lile. Ataifatu thania, kundi la pili la wanawake, tataqarrabu lizawjiha fil firashi raghbatan fil istimta'i la ghairu, ni wale wanaojikurubisha kwa waume zao katika godoro kwa kitendo kile cha ndoa, raghbatan fil istimta'i, kwa kupendelea kustarehe, la ghairu, si jingine, hawana nia nyingine, ni kustarehe tu. Ataifatu thalitha, kikundi cha tatu cha wanawake, tataqarrabu lizawjiha fil firashi kay tahjibahu, ay kay tuhjibahu min an yanzura ila ghairiha ghairatan minha alayhi faqat. Mwanamke anayejikurubisha kwa mume wake katika godoro ili amzuie kuangalia mwanamke mwingine, ghairatan minha, kwa ajili ya wivu wake mke huyo, alaihi, juu ya huyo mume tu. Anajikurubisha kwa mume wake kwa tendo lile ili amzuie asije akamwangalia mwanamke mwingine kwa sababu ya wivu, hana nia nyingine. Ai lam yakun fi husbaniha alihtisabu fi dhalik, si katika nia yake kutaraji thawabu katika kitendo kile, wala ghadhu basariha, wala kuinamisha macho yake. Wala shakka anna alula jamaat faawat. Katika hivi vikundi vitatu hakuna shaka kwamba kile kikundi cha kwanza ndicho kimekusanya, faawat, kikahifadhi nia hizo njema. Kwa kikundi cha kwanza ndicho kiko sawa, wale wanawake wanaojikurubisha na waume zao katika tendo lile la ndoa kwa ajili ya kumtii Allah na kwa ajili ya kutarajia thawabu kwa Allah jalla jalalu, kwa kumridhisha mume wake, kwa kutekeleza ile haja yake, lakini pia na kuinamisha yule mume macho yake asiangalie muharramat na kutarajia mtoto mwema. Kwa hiyo hiyo ndiyo nia kila mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe nayo nia hiyo. Fa'ala al-azwaji an yura'u al-masaliha wa mashaa'ira zawjatihinna fi intiqa'i al-waqti liqada'i al-watar, ni juu ya waume kuchunga maslahi na kuangalia maslahi na pia na kuangalia hisia za wake zao, fi intiqa'i alwaqti liqada'i alwatar, katika kuchagua wakati wa kukidhi ile haja yao. Wanaume waangalie wakati ambao mwanamke anakuwa hana hisia nyingine, hana shughuli nyingine. Kwa hiyo wachague wakati mzuri muafaka liqada'i alwatar, kwa ajili ya kukidhi haja zao. Wa khasatan man ladayhi auladun kibar, hasa hasa Mume ambaye ana watoto wakubwa. Wa khasatan man ladayhi auladun kibar, hasa hasa mume ambaye ana watoto wakubwa. Fa inna zawjata takhjal wa tataharraju min auladiha, kwani yule mke wake anaona aibu na kuona dhiki na kuona uzito kwa wale watoto wake, dhukuran au inatha, wawe watoto ni wanaume au wanawake. Wa khasatan idha raauha fi halatin tuhrijuha, hasa hasa wale watoto wakimuona yule mama katika hali ambayo inamtia dhiki. Farai hadhihi almawaqifa ya Abdallah, kwa hiyo chunga uangalie mauqifi hizi ewe mja wa Allah. Kwa mume, mwanamume anatakiwa aangalie wakati muafaka wa kukidhi haja yake, sio wakati wote, na pia watoto wapo na kadha na kadha. Lazima aangalie wakati huo kwa ajili ya kuangalia na kuchunga hisia za yule mke wake. Huyo alikuwa ni kumalizia ile ya jana ya huyu mwanamme wa nane ambaye ni mutahail, mwenye kufanya hila. Arrajulu tasiu, mwanamume wa tisa katika sampuli za wanaume wa tisa, huyu muhtaqirun li zawjatihi, huyu ni mwenye kumdharau mke wake, mwenye kumdharau mke wake. Kuna waume hao ambao wanawadharau wake zao. Qala muhtaqirun li zawjatihi, mwanaume mwenye kumdharau mke wake. Dhaka alladhi la yuqimu li zawjatihi waznan amama auladihi, amama auladiha. Huyu ni mwanaume ambaye hampi wizani wowote mke wake, hampi uzito wowote mke wake mbele za watoto wake, au amama ahlihi, au mbele za jamaa wa mume, au amama ahliha, au mbele za jamaa zake huyo mke. Huyu ni mwanaume ambaye hampi uzito wowote mke wake mbele ya watoto wake, au mbele ya ahli zake huyu mume, jamaa zake mume, au mbele ya jamaa zake mke. Hampi uzito wowote wala hampi thamani yoyote. Huyu ndio mwanamume ambaye ni muhtaqirun li zawjatihi, mwenye kumdharau mke wake. Fahuwa yahtaqiruha wayazdariha, mwanaume huyo anamdharau mke wake na anamkwaza mke wake. Wa idha takallamat askataha, na akisema yule mwanamke mume humnyamazisha. Wa idha takallamat, na akisema mwanamke huyo askataha, huyu mume humnyamazisha. Wa idha amarat auladaha, huyu mke akiwaamrisha watoto wake, au adabatuhum, au akiwafundisha adabu, zajaraha amamahum, mume huyu humkemea mbele ya watoto hao. Zajaraha amamahum, mume humkemea mke yule, amamahum, mbele ya watoto hao. Bal wayasilu bibadhi rijali ila an yatajahala zawjatahu fil bait, bali inafikia kwa baadhi ya wanaume kumfanya mjinga mke wake nyumbani. Falaisa laha ra'yun, mke huyo hana maoni yoyote. Wala tulabba talabatuha, wala anayoyataka hayajibiwi, hayakubaliwi. Sawaun khasatan biha, sawa yanamhusu yeye mambo hayo, au ma yataallaqu biauladiha, au yanayohusiana na watoto wao, biauladihima, au yanayohusiana na watoto wao. Yani anamfanya mke wake hana thamani yoyote mbele zake wala mbele za ahli zake. Ni mtu ambaye ni mtu tu yule mke pale nyumbani, lakini lolote analolisema, lolote analolitaka, mume yule hamkubali wala hamsikilizi wala hamthamini. Wayaj'alu ihtimamahu bil auladi muqaddaman alaiha, mume huyu anajalia umuhimu wake ni kwa watoto tu, anawapa umuhimu watoto muqaddiman au muqaddaman alaiha, hali ya kutangulizwa kuliko mke. Anawatanguliza watoto Kuliko hata mke wake. Anawatilia umuhimu watoto kuliko mke wake. Bal wayajalu auladaha yastamriuna isyanaha wa ihmalaha, bali anawafanya watoto wake wanaona vizuri kumwasi yule mama yao, wa ihmalaha, na kumpuuza wale watoto kwa jinsi ya mafundisho yale ya baba yao ya kutomjali yule mama yao. Watoto hao pia wanaona ni vizuri kumwasi huyu mama yao na kumpuuza mambo ya mama yao. Pia wadharba biawamiriha safhan, na kutupilia mbali amri zake. Watoto wanaona ni vizuri kutupilia mbali amri za mama yao. Mama yao akiwaamrisha jambo, wao wanatupilia mbali amri ile. Nendeni madrasa, hawajali. Fanyeni kadha, hawajali. Kwa sababu gani? Ya mafundisho mabaya na dharau kubwa anazozifanya yule baba kwa huyu mke wake. Wa hadha huwa ainul uquq, hii ndiyo dhati ya kumuudhi mzazi. Hawa watoto ikiwa watapuuza na kutupilia mbali amri za mama huyu, itakuwa hiyo ndiyo dhati ya kumuudhi mama. Na jambo la kumuudhi mama watoto ni jambo la haramu, na Mtume sallam ameweka makamio makali kwa watoto wanaowaudhi wazazi wao, aidha wazazi wote wawili au mama peke yake au baba peke yake. Mtume sallam alivyosema, la yadkhulul jannata aq, haingii peponi mwenye kuudhi wazazi. La yadkhulul jannata aq, haingii peponi mwenye kuudhi wazazi. Kwa hiyo watoto hao ambao nao pia hawamjali mama yao, hawajali amri za mama yao, wanamuasi mama yao, wanampuuza mama yao, hiyo ndiyo kumuudhi mama, na makamio hayo yanawapata hao kwamba hawataingia peponi. Faman dha alladhi a'anahum ala dhalik ghairuka ayuha zawjul karim, nani aliyewasaidia katika hilo? Nani aliyewasaidia watoto hao katika jambo hilo la kumwasi huyu mama yao isipokuwa ni wewe, ewe mume mtukufu? Faman dha alladhi a'anahum ala dhalika ghairuka ayuha zawjul karim, nani aliyewasaidia watoto hao kumwasi mama yao isipokuwa ni wewe, ewe mume mtukufu, kwa sababu ya dharau zako kwa huyu mama yao, kwa sababu ya upuuzaji wako, na kwa sababu ya unavyomkwaza na kumdharau yule mama yao, na wao pia wanamdharau na kumkwaza na kumwasi mama yao. Walbaadhu yazidu min su'i almuamalati amama ahlihi, baadhi ya wanaume wanazidisha muamala mbaya mbele ya jamaa zake huyu mume. Wakaannahu yuridu an yaqula lahum innahu rajul, na kama kwamba anataka kuwaambia kwamba yeye ni mwanamume. Walmar'atu laysa laha indi ayu ra'yin, na mwanamke hana kwangu maoni yoyote, kwamba yeye ndiyo mume, mwanamke hana maoni yoyote, na ndiyo maana anamdharau mbele ya jamaa zake. Walba'dhu yuhinuha amama ahliha, na baadhi ya wanaume wanamdhalilisha mwanamke mbele ya jamaa zake huyo huyo mke, wanamdhalilisha mbele ya jamaa zake huyo mke. Kaannahu yaqulu laha, kama kwamba mume huyu anamwambia mke wake, madha yafalu alahlu bi, watafanya nini hawa ahli zako, jamaa zako na wazazi wangu kwako, watanifanya nini? Kwa anamfanyia vibaya, anamkwaza na kumdharau mbele ya jamaa zake huyu mke, ni kama kwamba anayemwambia hawa jamaa zako na wazazi wako watanifanya nini mimi? Hii kwa kweli ni tabia mbaya ya mume huyu anayemdharau mke wake kiasi hicho. Wa hadha mimma yaj'alu alaqata tasuu baina az-zawjayn, na jambo hili la dharau ni katika mambo ambayo yanafanya ule uhusiano unakuwa mbaya baina ya mume na mke. Uhusiano ule, mahusiano hayo yanakuwa mabaya baina ya mume na mke wake. Watadibu bainahuma karahiyatu listimrari fil alaqati zawjiyya, na utambaa bali na kuthiri baina yao Kuchukia kuendelea yale mahusiano ya ndoa baina yao. Waqad tatasababu hadhihi al-umuru fi tafkiki al-usra wa tafarruqiha fi nihaya, na huenda akasababisha mambo haya katika kuachana ile familia na kufarikiana, hatimaye kufarikiana, mume na mke, mume kumwacha yule mke, hatimaye inakuwa hivyo. Maanake dharau hizo zimeanza kwa baba, zikaja kwa watoto, wanamdharau yule mama kutokana na mafundisho mabaya ya huyu mume mwenye kumdharau mke wake. Hatimaye hiyo inasababisha kufarikiana, yule mume kumwacha yule mke na kutengana familia hizo. Fa'ala al-azwaji an yattaqu Allah ta'ala wa ya'rifu lin-nisa'i qadrahunna, ni wajibu kwa wanaume wamche Allah mtukufu na wajue thamani ya wanawake, wajue thamani ya wanawake. Wayarifu linnisai qadrahunna, na wajue kwa wanawake thamani yao. Wa an yatahallau bihtirami nisaihim, wanaume wajipambe kwa kuwaheshimu wake zao. Wa khasatan amama alaulad, hasa hasa mbele ya watoto. Mume amuheshimu mke wake hasa hasa mbele ya watoto, asijaribu kumdharau yule mke wake mbele ya watoto, sababu wale watoto nao wanapata mafundisho yale ya baba yao ya kumdharau yule mama na kumwasi yule mama. Kwa huyo ni mwanamume wa nane ambaye ni muhtaqirun li zawjatihi, mwenye kumdharau mke wake. Arrajulu al-ashir, mwanamume wa 10, mani'un zawjatahu min al-ilmi ash-shar'i al-wajib, ni mwenye kumzuia mke wake elimu ya kisheria iliyo wajibu. Huyu ni mwanamume wa nne katika sampuli za wanaume. Mani'un zawjatahu min al-ilmi ash-shar'i alwajib, mwenye kumzuia mke wake kutafuta elimu ya kisheria hii iliyo wajibu. Mke ni lazima afanye ibada, na ibada ni lazima afundishwe ibada hizo. Kwa hiyo hii ndiyo elimu ya sheria ya lazima, mke ajue ibada zake, mke ajue akida yake sahiha, mke ajue manhaji yake sahihi. Kwa hiyo haya ni mambo ya lazima kwa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke. Ni jambo la elimu ya kisheria ni lazima ajue. Hasa kama mume ameoa lakini hataki, anamzuia mke wake kusoma elimu ya kisheria, hilo ni jambo la makosa. Dhaka almuqassiru ashahihu ala ahli baitihi fil infaqi alladhi wassa'a Allahu alayhi fil rizq. Huyo ni mzembe, mwanamume huyo ni mzembe tena bakhili sana kwa watu wa nyumbani kwake, mke wake, fil infaqi, katika kumpa chakula, alladhi wassa'a Allahu alayhi fil rizqi, chakula ambacho Allah ndiye aliyemkunjulia. Waqattara al-infaqa ala zawjatihi, na akafanya dhiki al-infaqa ala zawjatihi, kumpa nafaka mke wake, anamdhikisha mke wake, anamfanyia dhiki mke wake kumpa nafaka hiyo. Faqad dhamma Allahu al-bukhla washuha, Allah amekashifu jambo hili la ubakhili na pia ashuh. Ashuh ni zaidi ya ubakhili. Qala ta'ala, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na wale wenye kukingwa na ubakhili wa nafsi zao hao ndio wenye kufaulu. Waman yuqa shuhha nafsi, na wale wenye kukingwa na ubakhili wa nafsi zao, faulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Wakana Abdurrahman ibn Auf wa huwa yatufu bilbait, alikuwa Abdurrahman ibn Auf na huku anazunguka Al-Kaaba, yaqulu, anasema Allahumma qini shuhha nafsi, e Mola wangu nikinge na ubakhili wa nafsi yangu. Allahumma qini shuhha nafsi, e Mola wangu wa haki nikinge na ubakhili wa nafsi yangu. Abdurrahman ibn Auf as-sahabi al-jalil alikuwa akitufu al-Kaaba, akifanya tawafu pale al-Kaaba, na huku akiomba dua hiyo, Allahumma qini shuhha nafsi, la yazidu ala dhalik, hazidishi juu ya dua hilo, hazidishi zaidi ya dua hiyo. E Mola wangu nikinge Na ubakhili wa nafsi yangu. Faqila lahu fi dhalik, akaambiwa katika hilo, akaambiwa yani kwa nini unatosheka na dua hiyo? Faqala inni idha wuqitu shuhha nafsi lam asriq wa lam azni wa lam af'al shay'a, mimi nikikingwa na ubakhili wa nafsi yangu sitaiba wala sitazini wala sitafanya jambo lolote. Inni idha wuqitu shuhha nafsi, mimi nikikingwa na ubakhili wa nafsi yangu, lam asriq, siibi, walam azni, wala sitizini, walam af'al shay'a, wala sitafanya jambo lolote. Kwa jambo la ubakhili wa nafsi ni jambo la hatari kwa mtu. Yaqulu Shinqiti rahimahullah fi Adwa'i al-Bayan, Al-Imamu Ash-Shinqiti anasema katika tafsiri yake Adwa'ul Bayan, yaqul wa maji'ul husni ala al-qard al-hasan, au wa maji'ul husni ala al-qard al-hasan huna ba'da qadiyati az-zawjiyya wal awlad wa tawaqqi ash-shuhi. Asema kuja uzuri, na kuja uzuri ni juu ya mkopo mzuri, mzuri hapa baada ya masala ya zaujia, baada ya masala ya mume na mke na watoto, watawaqi shuhi, na kulindwa na kujilinda na hiyo shuh, ubakhili. Wa huwa yani alayati fi surati at-Taghabun. Alimamu Shinqiti anakusudia aya za katika suratu at-Taghabun, aya ya 13 mpaka 17, aya ya 13 mpaka 17, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mnachoweza. Wasma'u wa ati'u, nasikilizeni na mumtii Allah. Wa anfiqu khairan li anfusikum, natoeni hali ya kuwa hilo ni bora katika kwa nafsi zenu. Wa man yuqa shuhha nafsi, na wenye kukingwa na ubakhili wa nafsi zao, faulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. In tuqridu Allaha qardan hasana, mkimkopesha Allah mkopo mzuri, yudhaifuhu lakum, atakuzidishieni marudufu, wayaghfir lakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu shakurun halim, na Allah ni mwingi wa kushukuru mpole. Alimul ghaibi washahadati alazizul hakim, yeye Allah ni mjuzi wa ghaib, mambo yenye kujificha, washahada, na aliyowazi, alazizul hakim, mwenye kushinda, mwenye hikma. Sasa Alimamu Shinqiti anakusudia aya hizi, qala yushiru bi anna al-infaqa ala al-awladi waz-zawja inma huwa min babi al-qard al-hasan ma'a Allah. Hii inafahamisha kwamba ile kutoa, kuwapa watoto na mke ni katika upande wa mkopo mzuri pamoja na Allah, kumkopesha vizuri Allah. In tuqridu Allah qardan hasanan yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum, kama fi qawlihi ta'ala yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabin. Watakuuliza watoe nini, yasalunaka madha yunfiqun, watakuuliza kitu gani watoe, waambie ma anqul ma anfaqtum min khairin, waambie chochote mnachokitoa katika khairi, falilwalidaini, basi ni kuwapa wazazi, wal aqrabin, na ndugu. Qala wa yaqulu wa aqrabu al-aqrabina ba'da alwalidaini humul auladu wazawja. Maneno ya Imam Shinqiti yaqul wa aqrabu al-aqrabina ba'da alwalidaini humul auladu wazawja, akifasiri aya hii yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabin.
Anasema wa aqrabul aqrabin, walio karibu zaidi ya hao jamaa, baada alwalidaini, baada ya wazazi, humul auladu, ni watoto wake mtu, wazauja, na mke wake. Wa fil hadithi fil hathi ala al-infaq, na katika hadithi ya kuhimiza infaq, kuwapa chakula, hatta luqmata yadhaha ar-rajulu fi imraatihi, mpaka tonge ambayo mume anaitia katika mdomo wa mke wake pia ni sadaka. Pia ni sadaka. Chakula ambacho mume anampa mke wake ni sadaka, ni thawabu. Kila anavyompa chakula chochote, mume anapata thawabu kwa chakula kile ambacho anakula mke wake. Kwa mume anatakiwa asifanye ubakhili, asifanye ubakhili kwa mke wake, asifanye ubakhili kwa watoto wake, awalishe kiasi cha uwezo wake, asifanye ubakhili, kwa sababu jambo lile ni thawabu. Kila anavyowapa chakula ni thawabu kwake mume huyo. Kwa hiyo anatakiwa asifanye ubakhili katika mambo hayo ya chakula. Wa hatta luqma yadhauha ar-rajulu fi imraatihi, hata ile tonge ambayo mume anatia katika mdomo wa mke wake pia ni thawabu. Wa kana min sifatihi wa akhlaqihi sallallahu alayhi wasallam annahu jamilul ishra linisaihi yatalattafu bihinna wa yuwassi'uhunna nafaqatahu. Ilikuwa katika sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia zake nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ni mzuri wa matengamano, ni mzuri wa kukaa vizuri na wake zake. Annahu jamilul ishrati linisaihi, ni kwamba Mtume alikuwa ni mzuri wa kuishi vizuri na wake zake. Yatalattafu bihinna, anawafanyia upole. Wayuwasiuhunna nafaqatahu, na anawakunjulia katika chakula chake, anawakunjulia anapowapa chakula, anawapa chakula cha kutosha. Wa fil hadithi inda Muslim wa ghairihi qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyalihi wa dinarun yunfiquhu ar-rajulu ala dabbatihi fi sabilillah wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bora ya dinar anayoitoa mtu ni dinari anayoitoa kwa watoto wake. Dinarun yunfiquhu ala iyalihi, dinarun anayoitoa kwa watoto wake, hii ndiyo bora ya dinar kwa thawabu. Bora ya pesa, bora ya dinari kwa thawabu ni dinari anayoitoa mume kuwapa watoto wake. Wa dinarun yunfiquhu ar-rajulu ala dabbatihi fi sabilillah, na pia na dinar anayoitoa mtu kwa ajili ya mnyama wake fi sabilillah, katika njia ya Allah, kwa ajili ya mnyama wake wa kwenda vitani, farasi wake, ngamia wake, kwa ajili ya kwenda vitani, anatoa dinari yake kwa ajili ya kumlisha na kumweka vizuri farasi kwa ajili ya vita vya jihadi. Wa dinarun yunfiquhu ar-rajulu ala dabbatihi fi sabilillah, na dinari anayoitoa mtu kwa ajili ya mnyama wake fi sabilillah, katika njia ya Allah. Wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, na dinari anayoitoa kwa ajili ya wenzake fi sabilillah, katika njia ya Allah. Qala Abu Qilaba wa badaa bil iyali sallallahu alaihi wasallam. Abu Qilaba anasema Allah ameanza kwa watoto, dinarun yunfiquhu ala iyalihi, dinari bora ya dinari anayoitoa mtu ni dinari anayoitoa kuwapa watoto wake. Kwa Mtume ameanza watoto wake kuonesha kwamba ni bora mtu asifanye ubakhili kuwapa watoto wake, lakini pia asifanye ubakhili kumpa chakula au kumpa kitu chochote mke wake. Qultu li'annahu la yakhtaru sallallahu alaihi wasallam liummatihi illa al-afdal, sababu Mtume sallam hakhitari kwa ummati wake isipokuwa lile bora zaidi. Li'annahu la yakhtaru sallallahu alaihi wasallam liummatihi illa al-afdal, kwa sababu Mtume sallam hawakhitari na kuwachagulia ummati wake isipokuwa lile lililo bora zaidi. Kwa hiyo hapa lililo bora zaidi kwa mume ni kumpa ni kuwapa watoto wake, na kadhalika kumpa mtoto wake, mke wake kile chakula. Kwa hiyo huyu Ni mume aina na sampuli ya 10, yule ambaye hawapi nafaka watoto wake na mke wake, au mume ambaye hampi matumizi mke wake, au hampi matumizi ya kusoma na anamzuilia kusoma elimu ya kisheria kwa sababu ya ubakhili. Sababu ya ubakhili tu ndio hampi pesa ya matatu ende madrasa, hampi pesa ya tuktuk kwa ajili ya kuna madrasa kwa sababu ya ubakhili, si kwa sababu hana, kwa sababu ya ubakhili tu, kutoa shilingi 50 100 ya kwenda na kurudi mke wake kwenda madrasa na kurudi, pia anaona ubakhili. Huyu ni mwanamume wa 10, mani'un zawjatahu min al-ilmi ash-shar'i al-wajib, mwenye kumzuia mke wake kutafuta ilmu ya kisheria iliyo wajibu. Tutaishia hapa kwa huyu wa 10. Tutakuja kuendelea inshallah kesho, ar-rajulu thani ashar al-jafi fi jimaihi, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.